Mpotevu.
Ni nani anaweza kunisaidia? Nipo katikati ya msitu mkubwa. Sioni niende wapi wala nielekee wapi. Yoyote ajitokeza aweze kunielekeza njia kwenda kwa bibi yangu jamani. Binti Sofia, usihuzunike. Nipo hapa ili nikusaidie.
Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na kijiji kimoja. Kijiji hicho kiliitwa Ushole. Kijiji cha Ushole kilitawaliwa na wachawi wengi wasio na idadi. Wachawi hao waliwachukua watu mbali mbali kutoka katika miji mbali mbali na nyumba tofauti tofauti na kuwapeleka katika kijiji hicho cha Ushole, huku wakiwafanya watumwa wakubwa dhidi yao. Waliwatumikisha kwa kazi mbali mbali kama kilimo, mifugo na kazi nyinginezo. Sofia alikuwa ni binti pekee alioishi katika kijiji cha Ushole. Sofia alichukuliwa kwa uchawi kwa miaka 7 iliyopita na kuweza kufanyishwa kazi ngumu katika kijiji kile cha Ushole. Mwisho aliona si vyema kuendelea kusalia pale, hivyo aliona ni bora atoroke arudi kwa bibi yake huko mjini.
Nimechoka kuishi katika kijiji hiki cha uchawi. Lazima nifanye kila njia niweze kurudi kwa bibi yangu mpendwa. Miaka 7 imepita sasa, bibi yangu hafahamu mimi niko wapi. Kila siku nafanyishwa kazi mimi, haiwezekani. Nitatoroka mimi, hakika nitatoroka. Leo ni siku ya mwisho kulala hapa, kesho mpaka nitoroke, nirudi kwa bibi yangu kipenzi.
Sofia hakuvumilia manyanyaso yaliyoendelea katika kijiji kile cha kichawi. Hivyo alikata shauri ya kuweza kutoroka na kurudi kwa bibi yake mpendwa. Bibi yake na Sofia aliishi katika jumba la kifahari lililokuwa huko mjini. Jumba hilo lilikuwa na mandhari yenye kupendeza. Lilikuwa limejawa na vitu vingi vya thamani. Bibi yake na Sofia alimwaza sana mjukuu wake, kwa kuwa ilikuwa ni miaka mingi imepita bila kufahamu mjukuu wake yuko wapi. Alitembea kila pahali pa nchi ile kumtafuta mjukuu wake, lakini juhudi zake zote zilisalia kugonga ukuta.
Leo ni mwaka wa 7. Nakumbuka vyema kwamba tarehe kama ya leo ndiyo tarehe alipopotea mjukuu wangu. Lakini mimi sitoacha kusali, nategemea siku moja Mungu ataweza kumleta mjukuu wangu. Na hakika kwa furaha nilionayo, siku hiyo nitakapomuona binti yangu, nitamzawadia jumba langu hili kuwa ndiyo makazi yake ya kudumu. Hakika hiyo itakuwa ni zawadi kubwa sana kwake. Nampenda sana mjukuu wangu Sofia. Na kuombea hakika siku moja utarejea.
Siku moja Sofia alipata nafasi ya kutoroka. Na hii ni kwa kuwa wachawi wote walikuwa wamekusanyika katika mkutano wao mkubwa uliokuwa wakijadili kuhusu shughuli zao za kichawi. Naye Sofia akapata wasaa wa kutoroka.
Sina muda mwingine wa kupoteza. Hii ni nafasi pekee niliyoipata. Acha nikimbie. Kama nikichelewa kinikuta hapa, nitaendelea kubaki mateka wao.
Maskini binti Sofia, safari ilimpeleka mpaka katika msitu mkubwa sana uliokuwa ni jirani na kijiji kile cha kichawi, huku asifahamu njia yoyote ya kuweza kumfikisha kwa bibi yake mpendwa. Na hapa akapata wazo la kumwomba Mungu.
He Mungu wangu, nisaidie niweze kutoka katika mikono hii ya kichawi, niende kwa bibi yangu mpendwa. Nisaidie Mungu wangu.
Sofia akiwa amesimama njia panda huku asifahamu wapi aelekee, mara ghafla alimuona njiwa mkubwa sana. Njiwa yule alikuwa mkubwa mithili ya kuku.
Sofia binti mrembo, mimi ni malaika mwema, nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Nahitaji kukuonyesha njia ambayo utakayoitumia kuelekea kwa bibi yako. Chukua njia iliyoko mkono wako wa kulia, nyoosha na njia hiyo. Hakikisha hautoki katika njia hiyo, hauendi kushoto wala kulia. Njia hii itakupeleka mpaka kwa bibi yako kipenzi. Malaika mwema, asante sana kwa ukarimu wako. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutoka katika minyororo hii ya kichawi.
Binti Sofia alitembea muda mrefu usiokuwa na kifani na hatimaye aliweza kufika kwa bibi yake kipenzi. Hakika ilikuwa ni furaha kweli kweli. Bibi yake alimraki kwa furaha kubwa kwa kuwa ilikuwa imepita miaka mingi takribani 7 bila kumuona mjukuu wake. Hivyo furaha ikawa kubwa kwa bibi huyu.
Sofia mjukuu wangu, ninayo furaha kubwa kukuona tena katika macho yangu. Kila mara nimekuwa nikikuombea dua mjukuu wangu. Ninafurahi leo umerejea salama. Hakika ni jambo la kufurahia sana mjukuu wangu. Mjukuu wangu Sofia, nakuzawadia jumba hili la kifahari na kila kitu kilichomo ndani mwa jumba hili. Hii itakuwa ni zawadi yangu kwako ili niweze kukufuta machozi katika magumu yote uliyoyapitia.
Bibi, kwanza nimshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kukuona tena. Bila yeye mimi nisingekuona tena. Hakika ni jambo la furaha sana kwangu kukuona tena bibi yangu kipenzi. Kila siku nilikuwa nikikufikiri bibi. Nilitamani nikufike lakini haikuwa rahisi bibi. Lakini leo ndoto yangu imetimia tena. Nimekuona tena bibi. Nina furaha sana kiukweli. Hakika furaha yangu kamwe haiwezi kuzimika. Nakupenda bibi, na asante kwa zawadi kubwa ulionipatia bibi.